Ya leo ndugu na dada, na tukaingia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 4. Kumbukumbu la Torati 4. Tusomee tu hapo 1.
Atĩrĩrĩ, rĩu inyuĩ Aisiraeli aya, ta thikĩrĩriai mũigue irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo, o na matuĩro ma ciira marĩa ngũmũruta mũrũmagĩrĩre, nĩgetha mũtũũre muoyo, na mũkahota gũthiĩ mũtonye bũrũri ũrĩa mũheagwo nĩ Jehova Ngai wa maithe manyu mũwĩgwatĩre ũtuĩke wanyu.
Sasa bado Musa, kumbuka, alikuwa bado ananena na wana wa Israeli. Alikuwa ananena na kile kizazi kipya ambacho kilikuwa tayari kuvuka na kuingia kuchukua Kanaan. Na hapa walikuwa karibu tu ili ndio wavuke waingie Kanaan. Na Musa alikuwa ananena na kizazi hiki kipya, na alikuwa anawakumbusha yale mambo yote Bwana amewatendea. Kisha akaanza hata kuwapatia mawaidha, kuwapa ufunuo zaidi ya Torati ile ambao walikuwa wameshapatiwa pale mbeleni. Na sasa Musa akizidi kuwanenea wana wa Israeli akasema, na sasa e Israeli, zisikilizeni amri na hukumu niwafundishazo, ili mzitende, mpate kuishi na kuingia na kuimiliki nchi awapayo Bwana Mungu wenu. Kwa hivyo anawaambia washike amri, washike hukumu ambazo Musa anawafunza ili watende, wapate kuishi na kuingia na kumiliki nchi ambayo Bwana anawapatia. Kwa hivyo kusudi hii si ya kufuata sheria, wanaambiwa kwamba wakifanya hivyo wataweza kuishi na kuingia na kumiliki nchi ambayo Bwana Mungu anawapatia. Kwa hivyo kutii kwao au kufuata hizi amri au kufuata hizi mafundisho ya Musa ni ili kwamba waweze kumiliki nchi ambayo Bwana amewapatia. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo hiyo ni kama maisha yao, hiyo ndio life, hiyo ndio itafanya waishi, hiyo ndio itafanya waweze hata kumiliki, waweze kuishi, waweze kuwa washindi hata kule wanaenda. Na ndio Musa anawaambia shikeni hizi amri. Wakienda kule hawatakuwa washindi sababu wao ni Wayahudi, lakini wanaambiwa washike kile ambao wanafunzwa, wafuate yale yote ambao wanaambiwa na watende, ili wapate kuishi na kuingia na kumiliki nchi ambayo Bwana anawapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu tuendelee. Soma tu.
Ũhoro ũrĩa ndĩmwathĩte-rĩ, mũtikanawongerere kana mũũnyihanyihie, nĩgetha mũtũũre mũmenyereire maathani ma Jehova Ngai wanyu marĩa ngũmwatha.
Msiongezee neno ni waamurulo, wala msilipunguze, mpate kuzishika amri za Bwana Mungu wenu ni waamuruzo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo wanaambiwa wasiongezee neno kwa ile ambayo wamepatiwa, wasipunguze neno kwa ile ambayo wamepatiwa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kila jambo ambao wameambiwa wasiongeze na wasitoatoe. Kwa hivyo hakuna kurekebisha hiyo neno ya Mungu ambayo Musa atakuwa amewapatia. Bwana asifiwe. It is complete vile ilivyo, haihitaji kukarabatiwa, haihitaji kutengenezwa tena au kurahisishwa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Vile imepewa iwe hivyo. Na ndio Musa anawaambia wasiongezee neno, neno ni waamurulo, wala msilipunguze, mpate kuzishika amri za Bwana Mungu wenu ni waamuruzo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wasiongeze, tusitoatoe, sababu wakati mwingine unapata ndio tunafuata ya Mungu, lakini kuna mambo tunaongeza ambayo mengine unapata ni mila, sio neno.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ingine unaweza pata ni tradition imeenda imeingia hapo, inakuwa hii ni mila tumechanganya na neno, imekuwa ni kama the same thing. Kwa hivyo tusiongezee na hata tusitoatoe ile ambayo Bwana amenena. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna kuiboresha. Utasema wacha tuifanye hivi sababu ina offend watu fulani. Bwana asifiwe. Hivyo hivyo imepeanwa iwe vile. Sababu unaona hata siku kama ya leo watu wanajaribu kuibadilisha Na kuirahisisha, sababu ili iweze kukubaliana na maisha ya watu fulani. Bwana asifiwe. Lakini isiongezewe na isitolewe tolewe. Hebu soma tu hapo Revelation 22. Kwanza kabla hapo soma tu Proverbs 30 5 to 6. Proverbs 30 ama Mithali 30, soma tu hapo 5-6.
Uge wa Ngai gũtirĩ ũtarĩ mũthuranĩre, we nĩ ngo ya kũgitĩra arĩa mamwĩhokete. Werĩ tiga kuongerera ũhoro wake ũndũ ndakae gũkũrũithia, nawe ũgĩtuĩke wa mathara.
Kila neno la Mungu limehakikishwa. Yeye ni ngao ya waaminio. Usiongeze neno katika maneno yake, asije akakulaumu ukaonekana u muongo. Reverend, hebu tusomee kwa Kiingereza.
Every word of God is tried and purified. He is a shield to those who trust and take refuge in him. Add not to his words, lest he reprove you and you be found a liar.
Bwana asifiwe. Tusiongeze. Bwana apewe sifa. Mahali kama hajatuambia, hajatuambia. Kama hajatupatia ufunuo, hajatupatia ufunuo. Bwana asifiwe. Tusijaribu kujazilia na kuongeza jambo kwa mambo ambayo Bwana hajasema. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tusiongeze na tusitoatoe. Hebu soma Revelation 22 hapo 18 to 19. Ufunuo wa Yohana 22 kuanzia hapo 18 mpaka 19.
Mũndũ o wothe ũrĩa ũkũigua ciugo cia ũrathi ũyũ ũrĩ mbuku ĩno-rĩ, ndamwĩra na ma atĩrĩ, mũndũ o na ũrĩkũ angĩgaciongerera, Ngai nĩakamuongerera matũhũhũ macio mandĩkĩtwo mbuku ĩno. Na mũndũ o na ũrĩkũ angĩgathengia ũndũ thĩinĩ wa ciugo cia mbuku ĩno ya ũrathi ũyũ, Ngai nĩagathengia igai rĩake thĩinĩ wa mũtĩ wa muoyo na thĩinĩ wa itũũra rĩrĩa itheru, oro icio ciandĩkĩtwo ũhoro wacio mbuku ĩno.
Ati namshuhudia kila mtu ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki, mtu yeyote akiyaongeza, Mungu atamuongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mti mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki. Hebu tusome kwa Kiingereza. 18 to 19.
For I testify unto every man that hears the word of the prophecy of this book. If any man shall add unto these things, God shall add unto him the plagues that are written in this book. And if any man shall take away from the words of the book of this prophecy, God shall take away his part out of the book of life and out of the holy city and from the things which are written in this book.
Amen. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tusiongeze kile, tusiongezee au kuondoa kile hakitufurahishi na kuongezea kile tunaona ndiye inafaa. Bwana apewe sifa. Na tunaona Musa akanena, tunaona hata ikinenwa katika Revelation, as in the very very last chapter, tunaona bado mwanadamu akikumbushwa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tuelewe kila neno Mungu anazungumza. Kumbuka, in fact, elewa ni nani amezungumza, elewa ni maneno ya nani. Bwana apewe sifa. Na ukielewa ni maneno ya Mungu, basi utajua kwamba haihitaji hekima ya mwanadamu kuongeza au kuadjust chochote. Bwana asifiwe. Hivyo iko imetosha. Sababu kumbuka, hiyo hiyo neno ndio iliumba dunia, hiyo hiyo neno ndio Wewe mwenyewe unaishi katika hiyo neno. Bwana apewe sifa.
Amen.
Aliumba kila kitu kupitia neno hilo. Kwa hivyo sisi hatuwezi ingia na tujaribu kuitengeneza ati hapo imeharibika kidogo, wacha tuongezee. Hii ni kali sana, wacha tutoe tuweke hii rahisi, ndio kanisa zijae. Bwana apewe sifa. Weka hii, usiongeze na usitoatoe. Bwana asifiwe.
Amen.
Shika kile amesema na tufuate. Na ndivyo Musa anaambia Israel akiwazungumzia, sababu Musa, kumbuka, hataenda nao, lakini anawaadvise, anawaambia msiongezee neno ni waamurulo, wala msipunguze, mpate kuzishika amri za Bwana Mungu wenu ni waamuruzo. Amen. Hebu tuendelee hapo 3, soma 3 4.
Atĩrĩrĩ, maitho manyu nĩmeoneire maũndũ marĩa Jehova ekire nĩ ũndũ wa Baali-Peoru, nĩgũkorwo andũ othe arĩa marũmĩrĩire Baali-Peoru, Jehova Ngai wanyu nĩamaninire akĩmeheria thĩinĩ wanyu. No rĩrĩ, inyuĩ arĩa mwĩgwatanĩtie na Jehova inyuothe mũrĩ muoyo, mũndũ o mũndũ o na ũmũthĩ.
Macho yenu yameona aliyoyatenda Bwana kwa sababu ya Baal-Peori. Maana wote waliomfuata Baal-Peori Bwana Mungu wako amewaangamiza kutoka kati yako. Bali ninyi mlioambatana na Bwana Mungu wenu mnaishi kila mmoja wenu hata leo. Anakumbusha Israel kuhusu Baal-Peori. Nini ilifanyika pale? Sababu kuna jambo ilifanyika ambayo ilifanya Waisraeli wakauawa. Bwana asifiwe. Na anawakumbusha hapo Baal-Peori vile mambo iliendelea, na ya kwamba wale waliingilia hiyo mambo hawako hai, na wale ambao walishikana na Mungu mpaka wakati huu bado wako hai. Na hiyo ilikuwa katika kitabu cha Hesabu 25. Hebu tusome tu hapo 25 1 to 3. Numbers 25 1 to 3. Hiyo ndio Musa anawakumbusha. Soma tu Hesabu 25 1 mpaka 3. 25 Numbers 25. Verse 1 to 3.
Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli maikarire Sitimu, andũ acio magĩitĩka gũtharania na airĩtu a Moabi. Nao magagĩtaga Aisiraeli mathiĩ igongona-inĩ cia ngai ciao, na Aisiraeli magĩkĩrĩanĩra nao na makĩinamĩrĩra ngai icio ciao. Aisiraeli magĩkĩgwatania na Baali-Peoru, nake Jehova agĩcinwo nĩ marakara nĩ ũndũ wa Aisiraeli. Jehova agĩkĩra Musa atĩrĩ, nyita anene othe a andũ ũmacuurie mũtĩ igũrũ mbere ya Jehova mũthenya barigici, nĩgetha marakara marĩa mahiũ ma Jehova magarũrwo matigakinyĩre Aisiraeli.
Amen. Basi Israeli akakaa Shittim, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu. Kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao. Watu wakala chakula wakaisujudu hiyo miungu yao, ikawa Israel kujiungamanisha na Baal Peori. Hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na hiyo ndiyo jambo Musa anawakumbusha. Pale kulikuwa na hasira ya Bwana ambayo ilishuka wakati Israel ilijiunganisha pamoja na Baal Peori. Wakati huo walienda wakashikana na wanawake wa Moab. Kumbuka ni Balaam alikuwa amepeana hiyo idea. Hivyo ndivyo Balak wajaribu kutega Israel kwa hiyo njia. Bwana apewe sifa. Na hasira ya Bwana hakika ilishuka, na hata tulihesabu tukaona Israel ilipunguka kwa idadi. Bwana apewe sifa. Sababu ya hiyo jambo, hasira ya Bwana ilishuka, na ndio Musa anawakumbusha, kumbukeni mliona na macho yenu kile ilifanyika. Macho yenu yameona yaliyotendeka, aliyoyatenda Bwana kwa sababu ya Baal Peori. Maana wote waliomfuata Baal Peori, Bwana Mungu wako amewaangamiza kutoka kati yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hao wote ambao waliungana na Baal Peori, wao hawako, waliuawa wote.
Bali nyinyi mlioambatana na Bwana Mungu wenu mnaishi kila mmoja hata leo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo anawaonya, mliona na macho yenu, mliona kile Mungu aliwatenda Israel wakati walimuondokea na wakashikana na hii miungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haya, tuendelee. Soma 5 6 5 8.
Atĩrĩrĩ, nĩndĩmũrutĩte irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo ona matuĩro ma ciira o ta ũrĩa Jehova Ngai wakwa anjathaga, nĩguo mũkamekaga mwĩ bũrũri ũcio mũgũthiĩ kwĩgwatĩra ũtuĩke wanyu. Tondũ ũcio mũmenyagĩrĩrei ona mũmekage, nĩgũkorwo macio nĩmo marĩonanagia ũũgĩ wanyu, oro ũhoro wanyu wa ũrĩa mũmenyete maũndũ, mũkĩonwo nĩ ndũrĩrĩ iria irĩiguaga ũhoro wothe wa irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo, nacio ciugage atĩrĩ, kaĩ ti-itherũ rũrĩrĩ rũrũ rũnene nĩ rũũgĩ-ĩ, ona kaĩ nĩ andũ mamenyete wega maũndũ-ĩ. Nĩ ũndũ-rĩ, nĩ rũrĩrĩ rũrĩkũ rũnene rwĩna Ngai yaruo ĩrũkuhĩrĩirie o ta ũrĩa Jehova Ngai witũ atũkuhagĩrĩria mahinda marĩa mothe twamũkaĩra? Ningĩ-rĩ, nĩ rũrĩrĩ rũrĩkũ rũnene rwĩna irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo cia kĩhooto, o na matuĩro ma ciira ma kĩhooto, o ta watho ũyũ wothe ndĩramwatha naguo ũmũthĩ?
Angalieni, nimewafundisha amri na hukumu. Ndio Musa anawaambia Israeli, nimewafundisha amri na hukumu, vile vile kama Bwana Mungu wangu alivyoniamuru, ili mzitende katika nchi muingiayo ili kuimiliki. Kwa hivyo nimewafunza amri, nimewafunza hukumu, vile vile Bwana amewafunza, vile tu Bwana ameniamuru, ili mzitende katika nchi muingiayo ili kumiliki. Hayo yote ambayo amefunzwa Musa, hayo yote ambayo amewafunza Israeli, ilikuwa wakiingia kwa hiyo nchi watende hizo amri, watende hizo hukumu, watende kulingana na vile Musa amewaambia, vile Mungu amemwambia Musa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wakiingia kule, hizo ndio watakuwa wakifanya.
Amen.
Kumbuka kwa sasa bado hawaja settle. Bado walikuwa wavuke waende sasa wapigane wachukue Canaan. Na wanaambiwa mkiingia, hizo amri nimewafunza, hizo amri zimetoka kwa Mungu, mzifuate. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ni muhimu waingie na wafanye vile vile Mungu amewaambia. Wanaambiwa zishikeni basi mkazitende, maana hii ndiyo hekima yenu na akili zenu machoni pa mataifa watakaosikia amri hizi zote, nao watasema, hakika taifa hili kubwa ni watu wenye hekima na akili. Bwana asifiwe. Yaani Israel wakishika hizo hukumu, wakizifuata, wakikaa kama vile Mungu anawaambia, hata mataifa ambao watasikia kuhusu hizo hukumu watasema Israel wako na hekima. Bwana asifiwe. And it is funny vile wengi wetu Mungu hutufunza na anatuambia na tunaona ni kama ya Mungu ni ujinga. Bwana asifiwe. Na tunataka kufuata ya mwanadamu. Na hapa Musa anawaambia mkizifuata, hata mataifa mengine yatasema nyinyi ni watu wenye hekima. Bwana asifiwe. Watasikia hizo hukumu zenu na waseme hakika hawa watu wako na hekima. Sababu wataona hukumu ambazo hakuna mwanadamu ametokea nazo, sheria ambazo wanafuata hakuna wengine wako na sheria kama hizo. Bwana asifiwe. Ati hakika taifa hili kubwa ni watu wenye hekima na akili, kwa maana liko taifa gani kubwa lililo na Mungu aliye karibu nao kama Bwana Mungu wetu alivyo kila tumuitapo. Ni wagani, ni watu wagani wengine wako na Mungu karibu nao kama sisi? Bwana asifiwe.
Amen.
Hadi kila tunapomuita yuko na sisi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tena liko taifa gani kubwa lililo na amani, na amri na hukumu zenye haki kama torati hii yote ninayoiweka mbele yenu leo. Bwana asifiwe. Yaani hakuna mataifa mengine yalikuwa na torati, walikuwa na haki, sheria zenye haki kama hizi za Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sababu kumbuka tuliona hata vile Hii ikifanyika, sheria imeandikwa, unafaa kufanyiwa hivi. Hii ikifanyika hivi, hii ndio inafaa kufanywa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tuliona wakipatiwa sheria zile watafuata. Tuliona wakifunzwa hata kuhusu nyumba. Tuliona wakionyeshwa hata kuhusu kutambua magonjwa. Bwana apewe sifa. Walifundishwa mambo mengi sana. Kwa hivyo mataifa mengine wakisikia vile Israeli inatenda, watasema hakika hao watu wako na hekima. Bwana asifiwe. Wataona hao watu, imagine leprosy inakuja na wanajua vile hata kufanya quarantine. Bwana asifiwe. Ati ugonjwa huyo haita spread. Wamefundishwa hata mambo ya usafi. Bwana apewe sifa. Ni mengi ambayo wamefunzwa na sheria zao ziko na haki. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaona haionei mtu, sio sheria za kunyanyasa watu ili kutajirisha wafalme. Tunaona ni sheria ambayo mtu wa kawaida hata anapata haki. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mataifa mengine ikiwaona itasema nyinyi ni wenye hekima. Bwana asifiwe. Na ndio Musa anaambia Israeli, hakuna taifa ingine kama nyinyi. Bwana asifiwe. Taifa ambayo iko na Mungu hapa karibu, ati mkimuita yuko na nyinyi. Bwana asifiwe.
Amen.
First of all, appreciate mahali Mungu kile Mungu amewapatia. Kile mko nacho hakiko kule duniani. Kile Mungu amewapatia sio sawa na kile kiko kule nje. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndio unaona anaambia Israeli. Sababu ni muhimu kuambiwa hivi because Israel tutaona ya kwamba hata ikiwa wameinuliwa vile wameinuliwa, still walikuwa ukaa wanaangalia nje, wanatamani kile wanaona. Bwana asifiwe.
Amen.
Without understanding kile wako nayo dunia haina, lakini wao wanaangalia dunia na wanatamani kile kiko duniani. Angalia wale wako na wafalme, hata sisi tunataka. Angalia wale wanaongozwa hivi, hata sisi tuongozwe hivi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bila kujua wao ni Mungu yuko katikati yao. They are special. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndio Musa anajaribu kuambia hakuna taifa ingine kama nyinyi. Hakuna wengine wamepewa kile nyinyi mumepatiwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu soma tu hapo First Kings 10, kitabu cha Wafalme wa Kwanza 10 kuanzia 4.
Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki ũcio mũndũ-wa-nja wa Sheba onire ũũgĩ wothe wa Suleimani, ona nyũmba ĩrĩa aakĩte, ona irio cia metha-inĩ yake, ona mĩikarĩre ya ndungata ciake, ona gũtuganĩrwo kũrĩa atuganagĩrio nĩ ndungata ciake, atungatagĩrwo nĩ ndungata ciake, ona nguo ciacio, ona andũ arĩa mamũtwaragĩra gĩa kũnyua, ona ihaicĩro rĩa agĩthiĩ nyũmba ya Jehova, akĩigua ta ngoro yake ĩkuĩte o gũkua.
Bwana asifiwe. Malkia wa Sheba huyu naye yeye pia anatawala, labda kule ametoka. Pia yeye ni mkubwa. Amekuja na kuona Sulemani. Bwana asifiwe.
Amen.
Na amekuja kutembea sababu amesikia sifa kuhusu Sulemani. Sulemani naye aliomba Mungu ampe hekima apate kuweza kutawala Israel. Bwana asifiwe.
Amen.
Na Bwana akamtendea vile. Na wakati wa Sulemani, sababu ilikuwa just immediately after David, tunaona Israel ikiishi kama mapenzi ya Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na wakati huo Israel, Mungu hakuwa tena makosa fulani anasema Israel wako kwa sanamu ama wanafanya hivi na hivi na hivi. But at that time, sababu Israel walikuwa katika hali ya uaminifu, kuna vile Mungu alikuwa ameinua Israel. Bwana asifiwe. Kuna vile alikuwa amembariki hata mfalme wa Israel. Kwa hivyo tunaweza sema wakati huo Israel ilikuwa ni kama inaishi kulingana na vile Mungu anataka. Bwana apewe sifa. Sababu unajua wao walikuwa wanaenda juu chini, mara wako mara hawako, mara wako na Mungu mara wanamwacha. Bwana asifiwe. But at this point huyu malkia wa Sheba alikuja kuona na kuona sasa Sulemani, Naye malkia wa Sheba alipoona hekima yote ya Sulemani na nyumba aliyokuwa ameijenga na chakula cha mezani pake na watumishi wake walivyokaa na kusimamia kwao wangoje wake na mavazi yao na wanyweshaji wake na daraja zake ya kupandia mpaka nyumba ya Bwana, roho yake ilizimia. Bwana apewe sifa.
Amen.
Yaani aliangalia Sulemani, na yeye pia kumbuka ni tajiri kule ametoka, but anaona vile hawa watu wamekaa sio kama watu wale wake. Bwana asifiwe. Na yeye pia ni kiongozi, lakini akiangalia vile hawa wako anaona these people wamebarikiwa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Alafu anasikia hekima ya Sulemani, anasikia wisdom ambayo iko pale kwa Sulemani, anaangalia vile wanaishi, vile watu wake wamepangwa, hata wafanyakazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Sababu watu wengi wakikuonyesha wafanyakazi watakuonyesha mtu amevaa shorts ambazo zimepasuka na ni mchafu, hata anafukuzwa toka hapa. Bwana asifiwe. Sababu wageni wameingia. Lakini hawa wafanyikazi wakiwaangalia, anaona ni watu wa maana, hata wao wametunzwa vizuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Labda hawajatuambia mafuta pia zimeng'ara kwa uso, sababu they are blessed. Bwana apewe sifa. Mpaka huyo anaangalia hiyo yote, moyo wake unazimia. Bwana asifiwe. How can a people live like this? Wanawezaje kuwa wameinuliwa hivi mpaka hata wale watu wa chini wameinuliwa? Bwana asifiwe.
Amen.
Kila mtu amebarikiwa kule, yaani anaona hekima ya ajabu. Bwana asifiwe.
Amen.
Nakumbuka ni Mungu yuko kwa hiyo nchi. Vile aliwaambia watu watakuwa wanawaona wanasema mko na hekima. Bwana asifiwe. Sio hekima yake, ni hekima ya Mungu iko kule. Bwana asifiwe. Ni Mungu kubariki, ni Mungu kupatia mahali riri, beauty.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mpaka mtu wote wa nje anakuja, moyo wake unazimia. Bwana asifiwe. Umekaa kama mapenzi ya Mungu mpaka Bwana amekuinua kiwango kwamba kiongozi mwingine kama wewe anaangalia vile watu wako wamekaa, moyo wake unazima. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuangalia na kuona, yani how can we be like you? Bwana apewe sifa. Mtu anakuangalia mpaka anatamani kile uko nacho. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa nini? Because it is God amekuinua. Yeye ndiye amebariki. Bwana asifiwe. Moyo wa huyu dada ikawa ya kuzimia. Bwana apewe sifa. Ati ikazimia. Alafu soma 9.
Jehova Ngai waku,
Hapo tu, alafu sasa soma bado hapo 10 lakini soma 6. I mean 9.
Jehova Ngai waku arogocwo, o we ũrĩa wakenirio nĩwe, agĩgũikarĩria gĩtĩ gĩa ũthamaki gĩa Isiraeli. Ũndũ ũrĩa ũtũmĩte Jehova agũtue mũthamaki nĩguo ũmatuagĩre ciira na kĩhooto-rĩ, nĩ atĩ nĩ kwenda endire Isiraeli tene na tene.
Na ahimidiwe Bwana Mungu wako aliyependezwa nawe ili akuweke juu ya kiti cha enzi cha Israeli. Kwa kuwa Bwana amewapenda Israeli milele. Kwa hiyo amekufanya kuwa mfalme ufanye hukumu na haki. Bwana apewe sifa. Yaani huyu bado ni huyo malkia alianza kuzungumza, lakini nasoma tu hapo mwisho, lakini yeye alikuwa anazungumza. Yaani mpaka anasema Mungu hakika alipenda Israeli. Bwana asifiwe. Na ndiye amekuweka wewe uwe mfalme pale Israeli. Kwa hivyo tunaona hata maneno ambayo ananena, na kutoka hapo bado akabariki Sulemani. Bwana apewe sifa. So we are seeing vile Israel ingeishi miaka mingi kama wangekaa kwa Mungu. Bwana asifiwe. Kama wangeshika kile Mungu amewapatia, kama wangekaa kulingana na mapenzi ya Mungu, tunaona vile wangeishi, sababu hivyo ndio walikuwa wameambiwa na Musa wataishi. Bwana asifiwe. Mkikaa hivyo hivyo waliambiliwa baraka na Mungu. Bwana apewe sifa.
Lakini wao walikuwa uingia na tena wanatoka kwa mapenzi ya Mungu. Alafu soma tena hapo Matthew 5:13. Mathayo 5:5 hapo 13 mpaka 16.
Nĩ inyuĩ cumbĩ wa thĩ, no rĩrĩ, cumbĩ ũngĩkorwo ũthirĩte mũcamo waguo-rĩ, wacoka gũcamithio ta cumbĩ nakĩ? Ndũrĩ bata ona wakĩ, no gũteo ũteo na ũrangwo nĩ andũ. Nĩ inyuĩ ũtheri wa thĩ, itũũra rĩrĩa rĩakĩtwo kĩrĩma igũrũ rĩtingĩhithĩka. Ningĩ andũ matiakagia tawa na macoke kũũkunĩkĩra na irebe, no kũiga maũigaga igũrũ handũ haguo, naguo ũgatherera andũ othe marĩ nyũmba. Oro ũguo noguo na inyuĩ rekei ũtheri wanyu ũtheragĩre andũ, nĩguo mone ciĩko cianyu njega na magoocage Ithe wanyu ũrĩa wĩ igũrũ.
Ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kustirika ukiwa juu ya mlima. Wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele yenu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nasi kama Wakristo, Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu tuwe chumvi nasi, Bwana asifiwe. Wacheni watu wakija na wakituona watukuze Mungu kwa ile ambao wameona ndani yetu. Bwana apewe sifa. Yale matendo wanaona ndani yetu, hebu reflect Mungu. Bwana apewe sifa. Kama vile Israel ilikuwa mataifa wakiwaangalia wanatukuza Mungu wao. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hebu turudi Deuteronomy. Tusomee hapo 19. Kumbukumbu, turudi kwa Kumbukumbu, soma tu 19 9 to 14.
No rĩrĩ, wekiria o kwĩbarĩrĩra ona ũmenyagĩrĩre ngoro yaku na kĩyo, nĩgetha ndũkae kũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa monirwo nĩ maitho maku, matikanoime ngoro-inĩ yaku matukũ mothe ma muoyo waku. No rĩrĩ, mamenyithagie ciana ciaku ona ciana cia ciana ciaku, ũcimenyithie maũndũ ma mũthenya ũrĩa warũgamire mbere ya Jehova Ngai waku o kũu Horebu, hĩndĩ ĩrĩa Jehova anjĩrire atĩrĩ, nyũnganĩria andũ ndĩmaiguithie mohoro makwa, nĩgetha mamenye gũtũũra meĩndigĩrĩte matukũ mao mothe marĩa megũtũũra thĩ, na marutage ciana ciao kwĩndigĩra. Na inyuĩ mũgĩthiathia mũkĩrũgama kũu mũhuro wa kĩrĩma, nakĩo kĩrĩma kĩu gĩgĩakana mwaki ũkinyĩte matu-inĩ. Ona thĩinĩ wamo mũno gũkĩgĩa nduma, ona itu, ona nduma ndumanu. Nake Jehova akĩaria na inyuĩ e mwaki-inĩ ũcio thĩinĩ, mũgĩkĩigua mũgambo wa ciugo ikĩario, no mũtigana kuona mũhianĩre wa mũndũ ona ũrĩkũ, tiga o mũgambo wiki mwaiguire. Nake akĩmũmenyithia ũhoro wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa aarĩkanĩire na inyuĩ, agĩgĩathana atĩ mũkĩrũmagĩrĩre, nakĩo nĩkĩo maathani marĩa 10, agĩkĩmaandĩka ihengere-inĩ igĩrĩ cia mahiga. Ningĩ Jehova hĩndĩ ĩyo agĩkĩnjatha atĩ ndĩmũrute irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo, o matuĩro ma ciira, nĩguo mũmarũmagĩrĩre mwĩ bũrũri ũrĩa mũgũthiĩ kwĩgwatĩra ũtuĩke wanyu.
Lakini jihadhari, jihadhari nafsi yako, ukailinde roho yako kwa bidii, usije ukayasahau mambo yale uliyoyaona kwa macho yako, yakaondoka moyoni mwako siku zote za maisha yako, bali uwajulishe watoto wako na watoto wa watoto wako. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wanaambiwa tena wajihadhari nafsi zao, walinde roho zao kwa bidii, wasisahau mambo yale ambayo waliona kwa macho yao, yasiondoke moyoni mwao siku zote za maisha yao. Bwana asifiwe. Ati uwajulishe watoto wako na watoto wa watoto wako. Kwa hivyo ni muhimu kwamba kile chote wamefunzwa na Mungu, kile chote wameona, kile chote wamefunuliwa, wasiyasahau. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna jambo lingine ambao hii hukula watu ambao ni forgetting. Bwana asifiwe. Mara mingi we forget. Dunia tunaingia tunasahau. Bwana asifiwe. How quickly sisi usahau kile chote ambacho Bwana ametupatia, kile tumezungumziwa, kile tumepewa, sisi usahau. Na hiyo ndio jambo moja very very dangerous. Wewe unafikiria ni kuvuta bangi na kukimbia kule nje na kufanya mambo yote yale watu wanafanya, but forgetting. Bwana asifiwe. Kitu ambacho ni muhimu sana ni kumbuka kile amekuambia. Na tena wanaambiwa sio wao kukumbuka tu, lakini bado waambie watoto wao na watoto wa watoto wao. Kwa hivyo ni jukumu ya mzazi pia kujulisha mtoto na mtoto wa mtoto wake. Bwana apewe sifa. Just to make sure that hatujasahau kile chote ambacho Bwana ametupokeza. Bwana asifiwe. So forgetting, usione kusahau ni kama nimesahau. Hiyo ni kitu rahisi. Ni hatia. Kwa Israeli ilikuwa ni hatia. Bwana apewe sifa. Kusahau yale ambayo Bwana amewapatia. Wanaambiwa jihadhari. Ati lakini jihadhari nafsi yako ukailinde roho yako kwa bidii. So it is effort kutoka kwako. Hakikisha ya kwamba hausahau kile ambacho Bwana amekupatia. Usije ukayasahau mambo yale uliyoyaona kwa macho yako yakaondoka moyoni mwako siku zote za maisha yako. So every time moyoni mwako kuwa na kukumbuka kile ambacho umeona. Bwana asifiwe. Bali uwajulishe watoto wako na watoto wa watoto wako. Siku ile uliosimama mbele za Bwana wako huko Horeb, Bwana aliponiambia nikusanyie nyieni watu hawa, nami nitawasikizisha maneno yangu, ili wajifunze kunicha mimi siku zote watakaoishi duniani, wakapate kuwafundisha watoto wao. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hiyo jambo ilikuwa wasisahau hata kidogo.
Amen.
Wakati Bwana alitokea kwa mlima Horeb pale Mount Sinai, Bwana apewe sifa.
Amen.
Wanaambiwa wasisahau na wapate hata kufunza watoto wao. Ati mkakaribia, mkasimama chini ya ule mlima, mlima ukawaka moto mpaka kati ya mbinguni, kwa giza na mawingu na giza kuu. Kwa hivyo pale walisimama mlimani, mlima ukawaka moto na kukawa ni kama moshi umetoka, kukawa na kama giza kuu. Ilikuwa ni jambo ya kutisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo walikuwa naambiwa don't forget, msisahau. Bwana asifiwe. Hata watoto wenu wasisahau, muwe mnawakumbusha yale ilitendeka, kile muliona, yale muliambiwa. Bwana asifiwe. Ati mkakaribia mkasimama chini ya ule mlima, mlima ukawaka moto mpaka kati ya mbinguni, kwa giza na mawingu na giza kuu. Bwana akasema nanyi kutoka kati ya moto. God spoke. Akasema nanyi kutoka kati ya moto. Mkasikia sauti ya maneno, lakini hamkuona umbo lolote, sauti tu. Bwana apewe sifa.
Amen.
So you heard the words. Mulisikia maneno pale kwa mlima, lakini hamkuona umbo, hamkuona ni nani anazungumza, hamkuona mwili wa mtu wote akizungumza, hamkuona any form, lakini mulisikia sauti kutoka pale kwa mlima. Akawahubiri agano lake alivyowaamuru kulitenda, yani zile amri 10, akaziandika juu ya mbao mbili, ya mbao mbili za mawe. Bwana akaniamuru wakati ule niwafundishe maagizo na hukumu, mpate kuzitenda katika nchi ile mtakayoivuka kuimiliki. Jihadharini nafsi zenu basi, maana hamkuona umbo namna yoyote siku ile Bwana aliyosema nanyi kutoka kati ya moto.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo hamkuona umbo, lakini Bwana akanena nanyi. Na hiyo ndio jambo wanaambiwa wasisahau, because kutoka wakati huo Mungu alijionyesha kwao, wakasikia sauti, Bwana akawapatia amri 10. Baada ya hiyo akapatia Musa mafunzo, na tuliona Sunday after Sunday tulikuwa tunaona mafunzo ile yote Musa alipewa, na akapewa hiyo mafunzo yote na akawapatia wana wa Israeli. Kwa hivyo hawakuwa wasahau yote ambayo Mungu aliwafunza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo make it an effort. Wewe mwenyewe binafsi, wewe jua vile utafanya usio unasahau kile Mungu anakupatia. Bwana asifiwe. Don't forget. Sababu wengi usahau. Hata mara mingi Bishop ndio huwa anakumbusha, anasema hamkumbuki hii, hamkumbuki mliambiwa, hamkumbuki. Mpaka hata anauliza Reverend, I think Bishop peke yake ndio hukumbuka karibu everything. Bwana asifiwe. Sasa sisi wengine ni oh yes, kulikuwa na hii jambo, kulikuwa na hii jambo. It is important, ndugu na dada, kumbuka kile Mungu amesema. Bwana asifiwe. All his words, sio maneno, isiwe ni kama vile unaona TV na ukiulizwa umesahau yale maneno yote. Hii imetoka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Let it be your effort. Wewe fanya bidii kukumbuka kile Mungu amesema. Bwana asifiwe. Tusiwe watu wa kusahau. Ni muhimu kukumbuka kila promise, kila jambo ambao Mungu ametushukishia. Bwana asifiwe. Hebu soma sasa 15 mpaka 21.
Tondũ wa ũrĩa mũtonire mũhianĩre ona ũrĩkũ mũthenya ũrĩa Jehova aaririe na inyuĩ o kũu Horebu e mwaki-inĩ thĩinĩ-rĩ, wĩmenyagĩrĩrei mũno mũtigethũkie mwĩthondekere mũhianano mwacũhie wa mũhianĩre wa mũndũ ona ũrĩkũ, wa mũndũ mũrũme kana wa mũndũ wa nja, kana mũhianĩre wa nyamũ ona ĩrĩkũ ĩrĩa ĩrĩ gũkũ thĩ, kana wa nyamũ ona ĩrĩkũ ĩrĩa ĩrĩ mathagu ĩthiaga namo igũrũ rĩera-inĩ, kana mũhianĩre wa nyamũ ona ĩrĩkũ ĩtambaga thĩ, kana kĩũngũyũ ona kĩrĩkũ kĩrĩa kĩrĩ maĩ-inĩ marĩa marĩ mũhuro wa thĩ. Ningĩ wĩmenyagĩrĩre atĩ ũngĩtiira maitho maku ũrore igũrũ matu-inĩ, na wona riũa na mweri na njata ona mbũtũ ciothe cia igũrũ matu-inĩ, ndũkagucĩrĩrio ũciturĩrie ndu ũcihoe na ũtungatĩre indo icio cia Jehova Ngai waku agayanĩtie andũ othe a gũkũ thĩ mũhuro wa igũrũ rĩothe. No rĩrĩ, inyuĩ-rĩ, Jehova nĩamũnyitire akĩmũruta Misiri, icua-inĩ rĩu rĩa gũtwekia igera, nĩgetha mũtuĩke andũ ake kĩũmbe o ta ũrĩa gũtariĩ ũmũthĩ. O na ningĩ-rĩ, niĩ ndũire ndakarĩirwo nĩ Jehova nĩ ũndũ wanyu, o na akĩĩhĩta akiuga ndikaringa Jorodani, na atĩ ndigatonya bũrũri ũcio mwega Jehova Ngai waku akũheage ũtuĩke igai rĩaku. No rĩrĩ, ũtuĩke atĩ no mũhaka nguĩre bũrũri gũkũ bũrũri ũyũ, na ndikaringa Jorodani. No inyuĩ nĩmũkaringa mũthiĩ mũkegwatĩre bũrũri ũcio mwega ũtuĩke wanyu.
Amen. Jihadharini nafsi zenu basi, maana hamkuona umbo pale mlima Sinai, pale Horeb, mlima Horeb. Hawakuona umbo, they did not see any form. Namna yoyote siku ile Bwana alivyosema nanyi kutoka kati ya moto. Msije mkajiharibu nafsi zenu, mkajifanyia sanamu ya kuchonga mfano wa sura yoyote, mfano wa mwanaume au mwanamke, mfano wa mnyama yeyote aliye duniani, au mfano wa ndege yoyote arukaye mbinguni, au mfano wa kitu chochote kitambaacho juu ya ardhi, au mfano wa samaki yoyote aliye majini chini ya nchi. Tena usije ukainua macho yako hata mbinguni, na uionapo jua na mwezi na nyota na jeshi la mbinguni lote pia, ukashawishiwa na kuviabudu na kuvitumikia, ambavyo Bwana Mungu wako amewagawanyia watu wote chini ya mbingu zote. Bwana asifiwe.
Amen.
Wanaambiwa sababu pale kwa mlima Horeb hamkuona umbo yoyote, na tunaona kwa hivyo Mungu hata aliponena nao hakuwaonyesha umbo yoyote, hawakuona sura, hawakuona umbo yoyote, sababu mwanadamu ni yule yule. Kile angeona pale angechonga na aanze kuiabudu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na anawaambia hamkuona the form of a man, iwe ni mwanamke, iwe ni mnyama, chochote kinachotambaa, chochote kiko ardhini, you did not see, hamkuona chochote. Kwa hivyo nanyi msichonge au msitengeze masanamu na kuanza kuviabudu. Bwana asifiwe. Na siku ya leo ukitembea duniani utaona sanamu kila mahali, watu wako nazo. Na Bwana akawaambia msiweke sanamu ya aina yoyote. Kama ni samaki, kuna mahali kuna samaki. Bwana apewe sifa. Watu wako na hizi sanamu zote, lakini Bwana alisema hamkuona kitu. Hakutaka wanadamu wawe na kitu wataangalia na kuitengeza na kuifanya ndio Mungu wao. Bwana asifiwe. Na tuliona Israel walifanya hivyo kirahisi sana. Wakati Musa alikuwa mlimani na amekawia, walitengeza, Bwana asifiwe, walitengeza sanamu na wakaanza kuiabudu na wakaanza hata kuitolea sadaka. Bwana apewe sifa. Wakaanza kusema hiyo ndio Mungu wao. Na yeye Bwana aliponena nao, watu ambao wanajua wangetengeza sanamu, hakuwaonyesha umbo lolote. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni ushike maneno, ushike neno, sio image ambayo utaanza kufuata. Bwana asifiwe. Na ndio unaona sisi hupewa neno, just the word, sio image.
Amen.
Bwana apewe sifa. Shika hiyo neno. Hakuna umbo yetu kuanza kufuata au kuanza kuabudu. Na ati tena usije ukainua macho yako mbinguni, sababu wakati mwingine tunaangalia juu, unaona jua, unaona mwezi, unaona nyota, unaona hiyo yote umbo, hiyo yote ambayo Mungu aliumba. Kuna wengine uiangalia mpaka wanaanza kushawishiwa kuiabudu. Kuna wale huomba jua, Bwana apewe sifa, na wanaambiwa mkiziangalia msianze kuviabudu. Hiyo Mungu wako amegawanyia watu wote chini ya mbingu zote. Hiyo ni, in fact unaweza sema hiyo iliumbwa for you. Bwana asifiwe. Sio wewe uiabudu, wewe hata ndio unafaa kuitawala, sio the other way. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo msianze kuabudu hii ati mambo zile mnaona zikiwa huko juu mbinguni. Bali Bwana amewatoa nyinyi na kuwaondoa katika tanuu ya chuma katika Misri, mpate kuwa watu wa urithi wake, kama mlivyo leo hivi. Tena Bwana alinikasirikia kwa ajili yenu, akaapa kwamba sitavuka Yordani na kwamba sitaingia nchi ile njema awapayo Bwana Mungu wenu iwe urithi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakaambiwa hapa kwamba ndio Mungu amewafanyia haya yote, ametenda msiabudu, msiangalie juu mwanze kuabudu jua na msianze kuchonga mambo ya sanamu na mengineo. Kisha anasema yeye amechukua Israel kutoka Misri, Israel iwe yake. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Israel hata mahali wamesimama ilikuwa waelewe wao ni wa Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe. Wao ni urithi wa Mungu, yeye ndiye amewachukua, ni wake. Amewatoa mikononi mwa Misri, amewafanya watu wake. Kwa hivyo wao ni watu wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwanza waelewe hivyo, nyinyi ni watu wa Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wao sio watumwa wa Misri. Amewatoa kule, they are free, lakini wao ni wa Mungu. Bwana apewe sifa. Ni watu wake. Ndio hapo tunaona akisema Bwana amewatoa ninyi na kuwatoa katika tanuu ya chuma katika Misri, mpate kuwa watu wa urithi wake kama mlivyo leo hii. Hebu soma from 21 mpaka 24.
Ona ningĩ-rĩ, niĩ ndũire ndakarĩirwo nĩ Jehova nĩ ũndũ wanyu, ona akĩĩhĩta akiuga ndikaringa Jorodani, ona atĩ ndigatonya bũrũri ũcio mwega Jehova Ngai waku akũheage ũtuĩke igai rĩaku. No rĩrĩ, atuĩte atĩ no mũhaka nguĩre gũkũ bũrũri ũyũ na ndikaringa Jorodani. No inyuĩ nĩmũkaringa mũthiĩ mũkegwatĩre bũrũri ũcio mwega ũtuĩke wanyu.
Kĩmenyererei mũno mũtikariganĩrwo nĩ kĩrĩkanĩro kĩa Jehova Ngai wanyu kĩrĩa arĩkanĩire na inyuĩ, mũcoke mwĩthondekere mũhianano wa gũicũhio wa mũhianĩre wa kĩndũ o na kĩrĩkũ kĩrĩa gĩkaanĩtio nĩ Jehova Ngai wanyu. Nĩgũkorwo Jehova Ngai wanyu atariĩ ta mwaki ũrĩa ũninanaga, na nĩ Mũrungu wĩ ũiru.
Tena Bwana alinikasirikia kwa ajili yenu, akaapa ya kwamba sitavuka Yordani na ya kwamba sitaingia nchi ile njema awapayo Bwana Mungu wenu iwe urithi. Kwa hivyo Musa anawakumbusha Israeli ya kwamba Mungu alimkasirikia kwa ajili yao. Akaapa ya kwamba sitavuka Yordani na ya kwamba sitaingia nchi ile njema awapayo Bwana Mungu wenu iwe urithi. Lakini mimi nitakufa katika nchi hii, sina ruhusa kuvuka Yordani. Bali nyinyi mtavuka na kuimiliki nchi ile njema. Jihadharini nafsi zenu, msije mkalisahau agano la Bwana Mungu wenu aliyolifanya nanyi, mkajifanyia sanamu ya kuchonga mfano wa umbo la kitu chochote ulichokatazwa na Bwana Mungu wenu. Kwa kuwa Bwana Mungu wenu ni moto ulao, Mungu mwenye wivu. Bwana asifiwe. Wanaambiwa, Musa anawaambia, mimi sitaingia, nilikatazwa kuingia, sina ruhusa ya kuingia. Kwa ajili yenu Mungu alinikasirikia na sasa siwezi kuingia kule, sina ruhusa ya kuingia, lakini nyinyi mtaingia, mtaenda na mtamiliki hiyo nchi. Bwana asifiwe. Lakini mjihadhari nafsi zenu, msije mkasahau agano la Mungu aliyolifanya nanyi, nanyi mkajifanyia sanamu ya kuchonga mfano wa umbo la kitu chochote ulichokatazwa na Bwana Mungu wenu. Bwana asifiwe. Kwa kuwa Bwana Mungu wenu ni moto ulao, Mungu mwenye wivu. Bwana asifiwe. Wanapewa onyo, mkifika kule msije mkachonga chochote. Bwana asifiwe.
Amen.
Sanamu yoyote msije mkajichongea sanamu mtakapofika kule, sababu Mungu ni moto ulao, ni Mungu mwenye wivu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Musa anawaambia, lakini tena kumbuka, amewakumbusha yeye Musa hatavuka, hataingia kule Kanaan. Na kitu kizuri hapo tunaona Musa akinena nao ni kwamba hata kama yeye haendi, hata kama yeye haingii kule Kanaan, bado Musa akinena kwa maneno yake hajakasirika, hajakasirishwa na Mungu. Bwana apewe sifa. Haongei kwa hasira ati Mungu amekataa niingie. Tunaona bado anawaambia Mungu ni moto. Bwana asifiwe. Mungu bado anaweza, Mungu ako na uwezo, atawafanyia, atawabariki. Mimi sitabarikiwa, sitaingia, lakini nyinyi mtaingia. Bwana apewe sifa. Tunaona bado ana kuzungumza kwake, he is still praising God. Bwana apewe sifa. Si ati sababu mimi siingii sasa iwe hata yote haifai. Bwana asifiwe. Sababu wengine wetu huwa hivyo. Because mimi siko ama sijahesabiwa, siko kwa guest list, hata hiyo sherehe inaifai. Bwana asifiwe. Hata iishe iharibike. Bwana asifiwe. Lakini hata kama siingii, bado yeye ni Mungu. Bado ako na uwezo. Bado promises zake ni za kweli. Bado atatimiza kile alisema. Bwana asifiwe. Hata kama siko hapo, bado yeye atatimiza. Yeye ni mwaminifu. Bwana apewe sifa. Uwezo wake Mungu haitegemei hali yangu. Bwana asifiwe. Just because nimeanguka hapa sio kusema hatatimiza kile alisema. Bwana asifiwe. Bado atatimiza, bado atatenda. Bwana asifiwe. Hata Shadrach, Meshach na Abednego walipokuwa karibu kutupwa pale kwa moto, walisema Mungu ako na uwezo. Bwana asifiwe. Baraka kama sivyo, bado hawatainama na kuabudu hiyo miungu mingine. Bwana asifiwe. So hata kama hataniokoa, it doesn't mean he is not God. Bwana asifiwe. Hata kama hatanitendea, sio kumaanisha yeye sio Mungu. Bwana apewe sifa. Na wengi wetu tumezoea kufanya hivyo. Sababu sijaona yetigai. Bwana asifiwe. Angalia Musa, yeye hajaingia na hasemi sio Mungu. Bwana asifiwe. Yeye mwenyewe hata anasema sina ruhusa ya kuingia, but hasemi sio Mungu. Bwana asifiwe. Huyu angekuwa huyu ni pastor wa kawaida hapa, hata labda hiyo message angepea watu, angewaambia yeye amekatazwa.
Watu wangekuwa na shida, kwa nini tunapigwa vitani? Kwa nini mambo imeharibika hivi? Na pastor amenyamaza, hasemi. Bwana asifiwe. Hataki kuambia watu mimi nimekatazwa. Bwana asifiwe. Mimi I sinned, nimefanya makosa na Mungu amenikataza. Bwana asifiwe. Utaona amenyamaza tu, hata wanaangushwa, vita wanashindwa sababu Mungu hajafurahishwa na hiyo hatua. Bwana apewe sifa. Lakini Musa aliwaambia mimi sina ruhusa ya kuingia, nyinyi mtaingia. Si ati kwamba yeye sio Mungu sababu mimi sikupata. Bwana asifiwe. Naweza kuwa nimekosa lakini still he is God. Bwana apewe sifa. Hebu soma 25 mpaka 31.
Hĩndĩ ĩrĩa ũgaciara ciana ona ũgĩe na ciana cia ciana icio, na mũkorwo mũtũũrĩte hĩndĩ ndaya bũrũri ũcio, na mũcoke mwĩthũkie mwĩthondekere mũhianano mwacũhie mũhananie na kĩndũ o nakĩ, na ningĩ mwĩke maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova Ngai wanyu, mũmũthirĩkie nĩguo arakare-rĩ, mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩndeta igũrũ na thĩ gũtuĩke aira a thĩ, nĩmũkaninwo narua narua o kũninwo biũ, mweherio bũrũri ũcio mũgũkinya mũkawĩgwatĩre ũtuĩke wanyu. Mweka ũguo mũtigatũũra matukũ maingĩ kuo, no nĩ kũninwo mũkaninwo biũ. Jehova nĩakamũharaganĩria ndũrĩrĩ-inĩ, na nĩmũgatigwo thĩinĩ wa ndũrĩrĩ mũrĩ anyinyi mũno mũgĩtarwo, o kũndũ kũrĩa Jehova akamũtwarithia, na mwĩ kũu mũtungatĩre ngai ingĩ iria ithondeketwo na mĩtĩ o na mahiga nĩ moko ma andũ, o ngai iria itangĩhota kuona kana ciigue kana irie kĩndũ kana inungĩre. No rĩrĩ, mwĩ kũu mũngĩkarongoria Jehova Ngai wanyu, mũmũrongorie na ngoro yanyu yothe na muoyo wanyu wothe, nĩmũkamuona. No rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũgakorwo nĩ mathĩna nĩ gũkinyĩrĩrwo nĩ maũndũ macio mothe, nĩ ũgacokerera Jehova Ngai waku matukũ marĩa ma kũrigĩrĩria, wathĩkĩre uge wake, nĩgũkorwo Jehova Ngai waku nĩ Ngai wĩ tha mũno, ndagagũtigĩrĩra kana akũnine biũ, kana ariganĩrwo nĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa arĩkanĩire na mathoguo, agĩkĩrĩkanĩra nao na mwĩhĩtwa. Nĩ ũndũ-rĩ, rĩu ta hoya ũhoro wa matukũ marĩa mathiru o marĩa marĩ mbere yaku, gwata mũthenya ũrĩa wa Ngai ombire mũndũ atũũre gũkũ thĩ, ona ningĩ kuma gĩturi kĩmwe kĩa matu-inĩ o nginya gĩturi kĩrĩa kĩngĩ, ũrie kana hihi nĩ kũrĩ kuoneka ũndũ ũyũ mũnene ũũ,
Umefika ngapi?
kana gũkĩiguo ũndũ ũtariĩ taguo. Imefika 32.
32. Acha tusome mpaka 30. Haya, utakapozaa wana, Musa bado anawazungumzia. Wakati utazaa wana na wana wa wana. Kwa hivyo sasa mnaishi kule Kanaan, mumezaana kule, mkisha kuwa katika nchi siku nyingi. Kwa hivyo mkikaa kule Kanaan siku nyingi na mumezaana, mumepata watoto, watoto, watoto wenu, mkajaribu na kufanya sanamu ya kuchonga kwa umbo la kitu chochote, sababu kumbuka, wameshaonywa, wameambiwa msitengeze sanamu mkiwa kule, lakini bado anawaambia mkiwa kule na iwe kwamba mumechonga sanamu, mumetengeneza hii sanamu ya umbo ya kitu chochote, mkafanya ambayo ni maovu machoni pa Bwana Mungu wako na kumtia hasira, na washuhudizia mbingu na nchi hivi leo kwamba karibu mtaangamia kabisa juu ya nchi mwivukiayo Yordani kuimiliki. Hamtafanya siku zenu ziwe nyingi juu yake, ila mtaangamizwa kabisa. Na Bwana atawatawanya kati ya mataifa, nanyi mtasalia watu kidogo hesabu yenu kati ya makabila, mtakapopelekwa mbali na Bwana. Na huko mtatumikia miungu, kazi ya mikono ya watu, miti na mawe, ambayo hawaoni wala hawasikii, hawali wala hawanusi. Lakini huko kama mkimtafuta Bwana Mungu wako, utampata ukimtafuta kwa moyo wako wote na roho yako yote. Bwana asifiwe.
Amen.
Wanaambiwa na nyinyi mkikaa kule Na iwe mtafika mahali mchonge sanamu, basi na mumtie Mungu hasira. Musa anawashuhudizia mbingu na nchi akinena hivi kwamba wataangamia kabisa juu ya nchi ambayo wanakaa juu yao. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na siku zao hazitakuwa nyingi. Kwa hivyo Musa anawaonya, don't, musitengeze sanamu. Lakini kama mtafanya hivyo, ikifika wakati mumezaana na mfanye hivyo. Na I don't know Musa akiwanenea kama sababu ni kama roho wa Mungu ndiye ananena nao. Bwana asifiwe. Sababu kile waliambiwa, hii ambayo Musa anawaambia kama onyo, it's exactly what walifanya. Bwana asifiwe. Sababu walipoenda walifanya hivyo Musa anawaambia. Walienda, waliingia mambo ya walianza kuabudu miungu mingine. Bwana apewe sifa.
Amen.
Waliingia katika kuabudu miungu mingine, na walipofanya hivyo hakika walichukuliwa, walipelekwa uhamishoni. Bwana apewe sifa. Kuanzia na Israel, sababu wakati huo Israel ilifika mahali waligawanyika mara mbili, kukawa na Israel na kukawa na Juda. Na sasa wakiwa hivyo wamegawanyika mara mbili, sababu tutasoma kuhusu kwa nini waligawanyika baadaye. Hii kile Musa anawaambia ilitimia, sababu Israel nao walihamishwa na Waashuru. Bwana apewe sifa. Nayo Juda wakahamishwa na Babylon. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo vile wanaambiwa ilitimia, na wakawa kule Babylon miaka mingi, na ilifika wakati wakaanza kulilia Mungu. Bwana apewe sifa. Na Mungu aliwasikia na bado akawatoa. Bwana apewe sifa. Na akawarudisha. Kwa hivyo exactly vile Musa anawaambia, mkikosea hivi, hivi ndio mtafanywa, na mkitubu hivi ndio Mungu atafanya. Bwana asifiwe. Na ilienda kulingana na vile Musa aliwaambia. Ati na wakati uwapo katika mashaka, ukisha kupatwa na mambo haya yote, siku za mwisho utamrudia Bwana Mungu wako na kusikiza sauti yake, kwa kuwa Bwana Mungu wako ni Mungu wa rehema, hata kukosa wala kukuangamiza, wala hata lisahau agano la baba zako aliyowaapia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Musa bado anawaambia ndio, mkienda na mtakosea. Ni kama anawaambia mtaenda huko ndio, but kile anawaonya bado you still break it. But Mungu hata wasahau. Bwana asifiwe. But mtachukuliwa na mataifa mengine, na mkiwa kule mtaenda huko mwanze kuabudu hizo miungu ambayo mlikuwa mnachonga. Bwana asifiwe. Miungu ambayo haina haioni, haisikii, hainusi, haiwezi kula. Bwana apewe sifa. Na mtaenda mziabudu, but mkimwomba Mungu atawasikia na atawarudisha, sababu hata wasahau kabisa. Agano ile ameapa juu yenu ni ya milele. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hata sahau agano la baba zako aliyowaapia. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndio unaona hata waleo, hata tunapoangalia Israel, hata tunapoangalia hata wakitenda mambo ambayo kwa macho yetu sio mazuri, ama wameanguka ama wamefanya nini, ni muhimu kujua kuna agano ambayo Mungu aliagana nao. Bwana asifiwe. Ambayo sisi hatuwezi ingia na kuivunja. Bwana apewe sifa. So whatever Mungu ako nao mpango yake juu yao, yeye atatimiza. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndio unaona hata walipotawanyishwa, hata miaka ilienda nyingi na bado kuna vile walirudishwa tena kama nation. Bwana asifiwe. Na siku ya leo wako kama taifa. Na hiyo kutawanyishwa, walitawanyishwa kweli, na tena wakarudishwa na wako pamoja tena. Bwana asifiwe. So kile Mungu alinena juu yao, it's still in effect. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu bado ako na mpango juu ya watu wake. Hebu soma mpaka 40.
Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũgakorwo nĩ mathĩna nĩ gũkinyĩrwo nĩ maũndũ macio mothe, nĩ ũgacokerera Jehova Ngai waku matukũ marĩa ma kũrigĩrĩria, wathĩkĩre uuge wake, nĩgũkorwo Jehova Ngai waku nĩ Ngai wĩ tha mũno, ndagatigĩrĩra kana akũnine biũ, kana ariganĩrwo nĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa aarĩkanĩire na mathoguo, agĩkĩrĩkanĩra nao na mwĩhĩtwa. Nĩ ũndũ-rĩ, rĩu ta hoya ũhoro wa matukũ marĩa mathiru o marĩa marĩ mbere yaku, gwata mũthenya ũrĩa Ngai ombire mũndũ atũũre gũkũ thĩ, o na ningĩ kuuma gĩturi kĩmwe kĩa matu-inĩ o nginya gĩturi kĩrĩa kĩngĩ, ũrie kana hihi nĩ kũrĩ kuoneka ũndũ ta ũyũ mũnene ũũ, kana gũkĩiguo ũndũ ũtariĩ taguo.
Kuoneka, sorry. Nĩ kũrĩ hihi andũ marĩ maigua ona rĩ mũgambo wa Ngai akĩaria e mwaki-inĩ thĩinĩ, o ta ũrĩa we ũiguĩte, na magatũũra muoyo? Ona tene-rĩ, kũrĩ kuonwo Ngai athĩgĩrĩirie gũthiĩ kwĩgwatĩra rũrĩrĩ, arũrute thĩinĩ wa rũrĩrĩ rũngĩ na ũndũ wa magerio, na kũringa ciama, na gwĩka maũndũ ma kũgegania, na kũhũrana mbaara, na gwĩka maũndũ ma njara ĩrĩ hinya, ona guoko gũtambũrũkĩtio na gwĩtigĩrithania mũno, o ta ũrĩa maũndũ mothe matariĩ marĩa Jehova Ngai wanyu ekire kũu Misiri nĩ ũndũ wanyu, makĩonagĩra na maitho manyu, mũkĩonagĩra na maitho manyu. We nĩwe wonire maũndũ macio nĩgetha we nĩwe wonirio maũndũ macio nĩgetha ũmenye atĩ Jehova nĩwe Ngai, na gũtirĩ ũngĩ tiga o we wiki. Atũmire ũigue mũgambo wake umĩte o kũu igũrũ matu-inĩ nĩgetha akũrute maũndũ, nakuo gũkũ thĩ agĩtũma wone mwaki wake mũnene mũno, nawe ũkĩigua ciugo iria aragia arĩ mwaki-inĩ ũcio thĩinĩ. Na tondũ nĩendete mathoguo-rĩ, nĩkĩo gĩagĩtũmire athure rũciaro rwao rũrĩa rwacokire gũka thutha wao, akĩrũruta Misiri na ũndũ wa hinya wake mũnene, na agĩtwarana nawe nĩgetha aingate ndũrĩrĩ nene mũno gũgũkĩra, ona ikagĩa na hinya mũno kũrĩ we, ciehere mbere yaku, nĩguo agũtonyie bũrũri wacio akũhe ũtuĩke igai rĩaku, o ta ũrĩa gũtariĩ ũmũthĩ. Tondũ ũcio menya ũmũthĩ, ona ũigue maũndũ macio ngoro-inĩ, na ũige maũndũ macio ngoro-inĩ yaku, atĩ Jehova nĩwe Ngai ũrĩa wĩ kũrĩa igũrũ matu-inĩ, ona gũkũ thĩ mũhuro warĩo, gũtirĩ ũngĩ ona ũrĩkũ. Nawe menyagĩrĩra irĩra cia watho wake wothe wa kũrũmĩrĩrwo, ona maathani make marĩa ngũgwatha ũmũthĩ, nĩgetha wonage wega we mwene, ona ciana ciaku iria irĩũkaga thutha waku, ona ningĩ nĩgetha matukũ maku maingĩhe wĩ bũrũri ũrĩa Jehova Ngai waku akũhete ũtuĩke waku tene na tene.
Maana uliza sasa, Musa anawaambia, uliza, go ask. Uliza sasa siku zilizopita zilizokuwa kabla yako, days before, hata kabla wewe kuzaliwa, tangu siku ile Mungu aliyoumba mwanadamu, enda uulize juu ya nchi na toka pembe hii ya mbingu hata pembe hii, kwamba enda uulize. Kwa hivyo anawaambia endeni muulize kwamba kumetukia neno lolote kama neno hili kubwa, au kwamba kumesikiwa habari ya neno kama hili. Bwana asifiwe. Hii maneno imeshawaisikiwa tena, enda ukachunguze, enda uulize. Bwana asifiwe. Je, watu wakati wowote wameisikia sauti ya Mungu ikinena kutoka kati ya moto kama wewe ulivyosikia, wasife? Bwana asifiwe. Musa anawauliza, endeni muulize. Is there any other nation? Kuna watu wengine mahali wamesikia Mungu akizungumza? Bwana asifiwe. Kuna mtu amesikia Mungu akiongea kutoka kwa moto. Wewe ukisimama utoe ushuhuda kama huo, kuna mwingine ataamka aseme hata sisi tuliongeleshwa. Bwana asifiwe. Ndiye anaambia Israeli, hebu fikirieni, hebu chunguzeni, hebu ulizeni. Au Mungu amekwenda wakati gani akajitwalia taifa toka kati ya taifa lingine kwa majaribu na kwa ishara na kwa maajabu na kwa vita na kwa mkono hodari na kwa mkono ulionyooshwa na kwa maogofya makuu, kama vile Bwana Mungu wenu alivyowatendea ninyi katika Misri mbele ya macho yenu. Has it ever happened again? Hiyo mambo Mungu alitenda Misri, kukawa giza, kukawa na chura zinatoka kwa maji, maji ikawa damu. Yale mambo alifanya Misri, Hata parting of the Red Sea, Bwana apewe sifa. Hiyo mambo yote je, has it been done before? Bwana asifiwe. Ni kama Israel wanaambiwa, hebu angalieni what has happened to you, is it normal? Bwana asifiwe. Ni kitu mmeshawaiona tena. Kuna mtu hata ukienda kuchunguza atakwambia hii ilifanyika. Bwana asifiwe. Has this thing ever happened before? Kwa hivyo yani tuache kurahisisha mambo, sababu mara mingi we see things, sisi huona mpaka mambo inakuwa kawaida kwetu. Tunaanza kuona ni kawaida. Hata mtu anaweza ingia aseme kwa hiyo roho wake akialia. Bwana asifiwe. Ni mambo ya kawaida. But hebu anza kuchunguza uone kama vile Mungu amekutendea ni kawaida. Bwana apewe sifa. Is it normal? Is it common? Bwana apewe sifa. Wanaambiwa hebu angalieni, Mungu ameshawaifanyia watu kitu kama hii, ati amekuja kutoa taifa ndani ya taifa ingine, yeye ndiye anatumia nguvu zake kuwatoa pale. Anafanya ishara, mambo ya kuogopesha, vita, ili akomboe hawa watu ambao ni wake. Musa anauliza Israeli, Bwana asifiwe, hebu ulizeni from the beginning, kutoka mwanadamu alipoumbwa, hii mambo imefanyika. Bwana asifiwe. Hakuna mahali watu walikuwa wakisimama na kusema neno ushuhuda, juzi Mungu akiongea kwa mlima alifanya hivi na hivi. Hakuna. Bwana asifiwe. Ni kama kitu imefanyika only for you Israel. Bwana asifiwe. Ni nyinyi tu mumetendekewa na hii jambo. Kwa hivyo eleweni, you people are not normal. Bwana asifiwe. Mahali Mungu amewaweka sio mahali kawaida. Ati Mungu amekwenda wakati gani akajitwalia taifa kutoka katika taifa lingine kwa majaribu, kwa ishara, kwa maajabu na kwa vita na kwa mkono hodari na kwa mkono ulionyooshwa na wa kuogofya maogofya makuu, kama vile Bwana Mungu wenu alivyowatendea ninyi katika Misri mbele ya macho yenu. Mkiona, hamkufanyiwa mkaambiwa imefanyika. You saw with your own eyes. Muliona giza kuu, muliona hailstones zikianguka, muliona nzige wakitokea, muliona firstborns wakifa, muliona Red Sea ikifunguka. Bwana asifiwe. All these things mumeona. Wewe umeonyeshwa haya ili upate kujua. So anawapatia sababu nyinyi ambao mumeona, this is the reason why mumeona. Wewe umeonyeshwa haya ili upate kujua ya kuwa Bwana ndiye Mungu, hapana mwingine ila yeye. There is no other God but your God. Bwana asifiwe. Usikae mahali vile msikia wengine wakifanyishwa interview, mtu anakaa akisema sijui watu fulani wako na miungu wengi, hawa wako na Mungu kiasi fulani. Mungu anaambia hakuna Mungu mwingine. Hao wengine wanasikia wakitajwa, they are not gods. Bwana apewe sifa. Ni mifano. Mungu anajaribu kuonyesha Israel, I am the only God. Bwana asifiwe. Hao wote mlikuwa mnaona kule Misri, mimi ndio Mungu, sio wao. Bwana asifiwe. Because Mungu aliposhuka pale Misri alinyamazisha any power, any authority, any, hata kama kulikuwa na spiritual dominance pale, aliziba yote. Bwana asifiwe. Alikanyaga pale ni kama hakuna kitu hapa. Akatoa Israel na akawashika kwa mkono. Bwana asifiwe. Wanapata Red Sea iko njia yao, inafunguliwa, wanapita katikati. God amewaonyesha ni mimi Mungu, hakuna mwingine. Bwana asifiwe. Wacheni kusema sanamu ama wacheni kuanza kutafuta huku na kule, kama vile walienda wakaingiana na wanawake wa Moabu. Bwana asifiwe. Mungu anajaribu kuonyesha I am the only God, hakuna mwingine, ni mimi pekee, because hii nimewatendea imetendeka kwingine wapi? Wamisri hata kuwaambia toeni ushuhuda, watawaambia kule waliongeleshwa kutoka kwa mlima, ati kule Mungu alishuka na utisho kama vile alishuka na Israel. Bwana asifiwe. So sababu ya kuonyeshwa hawa ndio muelewe hakuna mwingine kama Mungu. Umeonyeshwa haya ili upate kujua ya kuwa Bwana ndiye Mungu, hapana mwingine ila yeye. Hakuna mahali pa kutafuta tena, you already uko na Mungu. Bwana asifiwe. Kutoka mbinguni amekusikilizisha sauti yake ili akufundishe.
From heaven, amenena nanyi, mumesikia sauti yake ili akufundishe. Na juu ya nchi alikuonyesha moto wake mkuu, ukasikia maneno yake toka kati ya moto. Bwana asifiwe. You saw the fire, ulisikia sauti imetoka katikati ya moto, sauti ya Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa sababu aliwapenda babu zenu. Bwana asifiwe. He did that kwa nini? Alipenda babu zenu, alipenda Abraham, alipenda Isaac, alipenda Jacob. Bwana asifiwe. Na hawa ni watoto wa Abraham, Isaac na Jacob. Bwana apewe sifa. Na sababu Mungu alipenda baba zao, ndio sababu ananena na njia hii kubwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Israel wanajulishwa mambo haya na Musa amekusikizisha sauti yake ili akufundishe, na juu ya nchi alikuonyesha moto wake mkuu, ukasikia maneno yake toka kati ya moto, kwa sababu aliwapenda babu zenu. Kwa sababu hiyo aliwachagua wazao wao baada yao, akakutoa katika Misri kwa kuwako pamoja nawe kwa uweza wake mwingi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo alichagua, alipenda babu zako na akachagua watoto wao, yani ninyi. Bwana asifiwe. Ili kukufunza, sorry, ili kufukuza mbele yako mataifa walio wakubwa wenye nguvu kupita wewe, ili kukuingiza na kukupa nchi yao iwe urithi kama ilivyo leo. Bwana asifiwe. Ati afukuze makabila makubwa, nchi kubwa kukuliko wewe, akupatie nchi yao. Nakumbuka Musa akiwazungumzia already ile nchi wamesimama juu yake ni nchi ambayo ilikuwa ni wafalme wengine. Bwana asifiwe. Kwa hivyo already wameona, wameonja ushindi wa Mungu. Bwana apewe sifa. He did that na akupatie nchi ya hao wengine ambao yeye atawafukuza. Kwa hiyo ujue leo hivi, ukaweke moyoni mwako ya kuwa Bwana ndiye Mungu katika mbingu juu na katika nchi chini, hapana mwingine. Hebu soma 39 kwa Kiingereza. 39, yes.
Know, recognize, and understand therefore that this day, and turn your heart to it, that the Lord is God in the heavens above and upon the earth beneath. There is no other.
Kwa kuwa ujue leo hivi, ukaweke moyoni mwako, put it in your heart, ya kuwa Bwana ndiye Mungu katika mbingu juu na katika nchi chini, hapana mwingine. Bwana asifiwe. Basi zishike sheria zake na amri zake ninazokuamuru leo, upate kufanikiwa wewe na watoto wako baada yako, na siku zako ziwe nyingi katika nchi ile akupayo Bwana Mungu wako milele. Tamalizia hapo. Soma 40 kwa Kiingereza.
Therefore, you shall keep his statutes and his commandments, which I command you this day, that it may go well with you and your children after you, and that you may prolong your days in the land which the Lord your God gives you forever.
Zishike sheria zake na amri zake ninazokuamuru leo, upate kufanikiwa. Number 1, wewe na watoto wako baada yako, na siku zako ziwe nyingi katika nchi ile akupayo Bwana Mungu wako milele. Kwa hivyo hakuna mwingine wa kuabudiwa isipokuwa Mungu. Bwana asifiwe. None other. Hakuna mwingine wa kuabudiwa, hakuna mwingine wa kuogopewa, hakuna mwingine isipokuwa Mungu. Bwana asifiwe. Yeye pekee, matendo yake ni makuu, haiwezi linganishwa na mwingine. Hakuna miungu mwingine yote. Alienda Misri inaweza kuwa ilikuwa na kelele nyingi, tuena tuko na miungu sijui ngapi, yote ilinyamazishwa. Bwana apewe sifa. Aliwaonyesha ya kwamba I have the power. Bwana asifiwe. Hakuna kitu kinazuia Mungu. Akitaka kubariki atabariki hata yule mnyonge namna gani. Akitaka kuinua atainua hata ule anaonekana hana nguvu. Bwana apewe sifa. Akiwa upande wako already umeshinda. Usitetemeke na ukasema kuna miungu mingine kule. Usitembee na Mungu ukasema hii area imejaa uchawi, hii area imejaa maroho, hii area imejaa nini. Yeye ndiye Mungu pekee. Bwana asifiwe. Ukiwa na yeye, wao ndio wataondoka, sio yeye aondoke. Bwana asifiwe. Yeye ndiye ufukuza adui mbele, anakupatia kile kilikuwa cha adui. Anaweza hiyo unasema ni ya wachawi, anaweza kukupatia iwe yako. Na wachawi wakae kule mbele wakikasirika, lakini amewafukuza. Bwana asifiwe. So don't fear, brothers and sisters. Tujue ni huyu Mungu alikuwa na Israel, ndio Mungu tuko naye siku ya leo. Yeye ndiye ametushika mkono. Yeye ndiye alitutumia njia ya wokovu. Yeye ndiye ametuokoa na ametuita kwake. Bwana apewe sifa. Alihakikishia wana wa Israel, I am God, there is no other. Bwana asifiwe. Hakuna mwingine amenishinda. Bwana apewe sifa. Na ikiwa ni yeye tumeshika mkono, ndugu na dada, ni nini tutaogopa hapa duniani? Bwana asifiwe. If we are going to follow him truly na mioyo yetu, sababu waliambiwa hapo chini, zishikeni sheria zake, fateni njia zake. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nasi pia, ndugu na dada, hebu tushike sheria zake, hebu tufuate njia zake, kile anatuamuru tutende. Bwana asifiwe. Ile ambayo ametufunza, upendo ametuambia tuwe nao, imani ametuambia tuwe nao, hebu tumfuate. Bwana asifiwe. Na hakika nasi pia tutembee na ujasiri tukijua kwamba huyu ametushika mkono, ile ametenda tangu the beginning of the world haijaonekana na Mungu mwingine. Bwana asifiwe. Hakuna mwingine anaweza simama aseme ako na hiyo title. Bwana asifiwe. Ni huyu tu ambaye tunamfuata siku ya leo. We are in the right place, ladies and gentlemen. Yule ametuokoa ni Mungu wa kweli. Ule ametubeba sio wa kuchezewa, ni moto ulao. Na tunapomfuata tuondoe mzaha. Let us follow him with all our hearts. Musa alikuwa anaonya Israel. Yeye haingii kule, but anawaonya, tafadhalini brothers and sisters, mkienda kule msimuondokee, ni Mungu ako na wivu. Bwana asifiwe. Usichanganye Mungu na mwingine. Usiseme nafuata Mungu na bado nafuata mila. Bwana asifiwe. Kama ni Mungu ni Mungu, mila toa. Babu yako anakuja atasaidia Mungu kufanya nini? Bwana asifiwe. Babu yako hawezi kuja kusaidia Mungu kubeba mzigo ile umebebeshwa. Bwana asifiwe. Ondoa mila, shika ya Mungu na fuata hiyo. Bwana asifiwe. Na tukimfuata hakika hakuna kitu hawezi akatutendea for the glory of his name. Ubaya wetu saizi anaweza akatutendea, mwingine akitendewa ndani yake anasema ndio niko na ushuhuda Mungu ametenda, lakini mbali anajua, lakini kuna kambuzi tulichinja. Hiyo ndio ilifungua hiyo mambo. Bwana asifiwe. Yes, saizi kuna mambo unaweza tendewa saizi, but kwa akili yako unakumbuka nyumbani, nakumbuka kuna kambuzi kalichinjwa. Shosho Masami alisema sijui hii kichinjwa nini itafanyika. Au usichanganye ndugu na dada. Kama ni Mungu mfuate. Na ndio Israel walikuwa wanafunzwa, shikilia Mungu and only God. Bwana asifiwe. Aliwaonyesha even in the desert, nikikushika mkono utakula na utakunywa. Even in the desert ukiatakiwa na adui nitakupigania. Bwana asifiwe. Even in the desert nitafukuza adui na nikupatie nchi yako. Bwana asifiwe. Na bado amewafikisha hapo, na bado anawaambia, na bado you are still to cross Jordan na mpigane na wale na mchukue nchi yao. Only follow sheria zako. Bwana asifiwe. Nafika hapo kwa leo na Bwana na wabariki.